Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu, na kisha tunasogeza kutokea hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho wewe unastahili kukipata. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uendelee kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, ile adhabu ya wasanii watatu Mbosso, Billnass pamoja na Whozu hatimaye wamefunguliwa na watalipa faini tu na kisha kuendelea na shughuli zao za muziki huku wakifuata kanuni pamoja na sheria. Kikao cha kusikiliza rufaa ya wasanii mastaa nchini Whozu, Billnass na Mbosso kimefikia maamuzi ya kuwataka wasanii hao kulipa faini ili waweze kuruhusiwa kufanya kazi za sanaa nchini kwa kufuata maadili ya Tanzania. Maamuzi hayo yamefikiwa kwenye kikao chini ya uongozi wa waziri wa utamaduni, sanaa, michezo Dr. Damas Ndumbaro na naibu wake Hamisi Mwinjuma maarufu MWANA FA, kilichofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Whozu anatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5, Billnass shilingi milioni 1, huku Mbosso akitokea kulipa milioni 3, na wote kwa pamoja wameondolewa adhabu ya kufungiwa, ila wanatakiwa kulipa kwanza kisha waendelee na kazi zao. Kwa upande mwingine, msanii Whozu amepewa saa 6 kutekeleza azimio la kushusha wimbo huo kwenye digital platform zote kama makubaliano yanavyoelekeza. Waziri Ndumbaro amewasihi wasanii hao na wengine nchini kutumia ubunifu kwa kufuata taratibu ulioainisha katika mwongozo wa uzingatiaji maadili katika kazi ya sanaa. Yes, comments ni nyingi sana. Watu wameendelea kucomment kutokana na hicho ambacho kimetokea. Nataka nipite na hizi comment tuone nini watu ambacho wamekisema. Yes, japo mimi binafsi maoni yangu, yes, nilijua tu hii adhabu haitokwenda kokote kwa sababu baadhi ya wasanii kama Mbosso anatoka recording label kubwa yenye nguvu ambayo ndani ya recording label hiyo yuko msanii ambaye ana nguvu zaidi. Nilijua tu lazima ushawishi utokee na adhabu inaweza kafutwa ama wakapunguziwa. Huyo anaitwa Cox anasema yani wanaonyesha parachuti kwenye video, kwa hiyo wanafundisha jamii watu wawe wanatumia mini kabang. Huyu anasema sema BASATA hamna misimamo. Sema we Selemani Resele anasema huku Chibu huku Vunja Bei, mizani lazima ikae level moja. Anasema kama unapenda Mbosso, Whozu na Billnass gonga like hapa. Anasema mtego huu wamewafungulia ili wawakamate kwenye swala la bange. Wangesema tu mwanzo shida ni hela tu watoe. Anasema njoo, anasema Billnass alipe mara tatu maana anaposti pesa. Anasema kwa kweli sijiamini ninachokiona kwa kweli Tanzania ya leo. Anasema da Bongo hakuna mkazo, sema itakuwa kuna kitu behind the scene. Nilijua tu waligusa biashara ya Bwana Chibu wasingekaa muda wote huo. Anasema mshike huyo da. Okay. Anasema serikali inawadekeza sana hawa wanaojiita wasanii, jamii hasa watoto wameshaharibikiwa sana kupitia minyimbo yao ya kipuuzi. Anasema hapo naona Selemani ndo chanzo cha yote, atakuwa alitoa wazo. Anasema Wema man of the match. Anasema kwa hiyo Manara vipi? Anasema sauti ya Wema imesaidia pia. Anasema wameyatimbua hii wazee wa Cuba, tulijua toka mwanzo kwamba hii kamati haina ubavu huo. Ingekuwa na wa mitego angekula mwaka. Hivi kwa nini BASATA wasiwalipishe faini wasanii wasio na viwanja? Anasema huyo wa mafuta afungiwe, ni mpumbavu sana. Anasema bora isema, maana Billnass na Whozu walikuwa washaanza kuomba matangazo ya tiba za asili huko DM. Anasema mbona mapema hivyo jamani, si watarudi tena? Bye. Anasema Blaze Simba anasema rushwa imetembea. Anasema pesa inafanya kazi, tutafute pesa vijana. Anasema Diamond alishaenda kumaliza siku ile mapema tu. Siku BASATA wakijifunza kuishi kama traffic police wataingiza nchi pesa nzuri tu. Anasema hapo Simba ndio kamaliza hilo. Anasema tutaaminiji wamelipa. Anasema mmeona nguvu ya hela nyie, ungeni tu bando. Sawa. Anasema na bado kuna kupimwa madawa huko. Anasema jambo zuri, lakini sheria iwe makini, maana watoto wanaharibikiwa sana. Anasema kuwa sura mmoja wao inaonyesha faini pia hana.
Anasema pesa kwanza, mengine baadaye. Anasema Whozu angekufa na njaa warai, ameatimba kajikuta mtoto wa Basata, kumbe kajichanganya, kayatimba Whozu, kalala njaa wiki nzima, maskini Wema alisusa. Anasema du, kweli Tanzania bado sana, kama sio wao waliokuwa wanabaka mtoto wa watu. Okay, anasema ila Bongo bwana, leo wanashtakiwa wana nguvu kuliko taasisi. Acha nicheke mie. Yes, hizo ni kwa. Anasema good news wapendwa. Okay, anasema bora tunasubiri goma la Krismasi. Wasiimbe tena, wameatimba. Anasema Bongo anafungwa Simba tu. Anasema Billnass baba, goma letu tuondoke. Anasema bado Simba kafunguliwa. Anasema huyu Whozu ana bahati maana Wema alikuwa amkimbie. Okay, anasema kwa hiyo mlikuwa mnachimba biti sio? Message sent, ila muachane kupenda hela hata kama money talks ilibidi wapewe fundisho, sio kwa kuhamasisha ubakaji kwa mafuta yale. 5 million ya Whozu ni swala dogo sana kwa tajiri namba 1 na namba 2 wa 3. TMM too much money. Miezi ya kazi hii bora wamefunguliwa, wamejifunza miezi ya kazi hii. Okay. Yes, hizo ni seme comment tu za mashabiki ambao wameweza kucomment kwenye kila ambacho kimetokea siku hii ya leo. Kama nawe pia una lolote unataka kutuambia sisi Mashushu TV, basi shuka kwenye comment section hapo chini, acha comment yako, acha like yako, twende sawa mtu wangu. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa.